Sisi tuko tayari kufa na wewe. Utakufaje uko na Yesu moyoni? Atakuaibishaje ukiwa naye moyoni? Na hata akikuaibisha ameaibika yeye. Na hata ukienda hawakuwa wanaigiza, kwa sababu walikamatwa kweli wakatumbukizwa kwenye tanuri la moto. Mtu wa nne anatumbukiaga pale ambapo kweli umepita, mwenye nyumba amekutolea vyombo nje, kweli una kodi na kweli aibu imekuwa kubwa. Mtu wa nne anatokea ili watu wauone utukufu wako, ili jina la Bwana liinuliwe. Hatutendei kwa sababu majina yetu yatukuzwe. Hata kama wewe ni mtumishi uko na huduma kubwa, Bwana akutendee ili huduma yako tu, jina lako liwe juu. Inua jina la Bwana, inua jina la Bwana, inua jina la Bwana. Hata kuponya ili useme nashukuru madaktari, hata kuponya kwa sababu yeye ni mponyaji. Dawa ni sababu. Hata kupa mume kwa sababu unajua kupaka shedo na wanja. Hata kupa mume kwa sababu amekupa miguu ya bia. Mimi sisemi waolewiki kwa miguu ya bia. Bia ni mbaya. Unaolewa kwa sababu tu kuna mtu Mungu amesema nenda akamchukue yule, nina kusudi na nyinyi. Hatuolewi kwa sababu watu wanaenda tu. Tunaolewa kwa sababu wakati na majira. Usicheke watu mahali wanapita. Umesoma kwa sababu una gari nzuri, kwa sababu unalala nyumba nzuri, kwa sababu una akaunti benki. Ribo bonde bobo. Aliyekupa ni Bwana, aliyekupa ni Jehova. Oh, hata kama una nyumba nzuri mshukuru Mungu. Hata kama una gari nzuri mshukuru Mungu. Hata kama una mke mzuri mshukuru Mungu amekupa. Hata kama una ajira nzuri mshukuru Mungu. Huu ni mwezi wa shukrani ndugu yangu. Ninakwambia haya, mshukuru Mungu kwa chochote. Uliye tajiri mshukuru Mungu, uliye masikini mshukuru Mungu, uliye mzima mshukuru Mungu, uliye na dhaifu mshukuru Mungu, uliyefukuzwa kazi mshukuru Mungu, ambaye hujaolewa mshukuru Mungu, uliyeolewa mshukuru Mungu, uliyezaa mshukuru Mungu, uliyetasa mshukuru Mungu. Chochote mimi naomba mshukuru Mungu. Ni mwezi wa shukrani. Atatenda na kwako, atatenda na kwako, na kwako atatenda. Hata kama mume haeleweki mshukuru Mungu. Hata kama mume haeleweki mshukuru Mungu. Hata kama una kazi mshukuru Mungu. Hata kama umefukuzwa kazi mshukuru Mungu. Hata kama una majeraha ya moyo mshukuru Mungu. Paulo na Sila waliomba wakamshukuru Mungu, wakaimba. Mwimbie Mungu nyimbo za zaburi, mwimbie tenzi za rohoni, mwimbie nyimbo za sifa. Mwambie Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwema Baba. Oh, tangaza wema wa Mungu, tangaza fadhili za Mungu. Rimo momo mo. Mwambie Yesu unanipenda. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Mwambie Yesu unanipenda, unaniwazia mema, unaniwazia mema, unaniwazia mema, kunipa tumaini. Oh, ribo bo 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 bo. Rima mama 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 mama. Oh, inua imani yako shukrani, inua imani yako ya shukrani, inua imani yako ya shukrani. Shukrani na nguvu. Shukrani na nguvu, shukrani na nguvu. Yeye mwenyewe alinyanyua mikate mitano na samaki wawili akamshukuru Mungu. Oh, samaki wakawa wengi, makapu ya samaki yakajaa, mikapu ya mikate ikajaa, watu wakala wakashiba wakasaza. Shukrani na nguvu, shukrani na nguvu, shukrani na nguvu, shukrani na nguvu, shukrani na nguvu. Riamana labase ikeremomo rika na lamana labayedebo. Mshukuru Mungu majira haya. Hapo hapo unaposikia mshukuru Mungu, hapo hapo unapoangalia mshukuru Mungu tu, mshukuru Mungu. Au ipishe sekunde moja, fumba macho, fikiria wengine walizaliwa leba wakaminywa wakafia huko, wengine walizaliwa wakiwa wazima. Mungu, angalia jinsi wanavyoenda. Oriko rama mama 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 mama. Kuna mtu akaja akaparalaizi tu, kuna mtu alipata magonjwa ya degedege ya utoto, kuna mtu mwingine hiki na hiki, adha nyingi duniani. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Katikati waliozaliwa nao wengine wamekufa. Wewe ni nani una uhai? Katikati walioko kazini wengine wamefukuzwa, wewe uko kazini. Wewe ni nani? Katikati ya ndoa nyingi, ndoa yako imepata mtoto. Wewe ni nani? Oh, wewe ni nani? Hata kama una mtoto uko kwenye ndoa, wewe umeolewa. Hata kama bado uko na mume, hata kama mume amekuacha, bado yupo Mungu.
Bado yupo Mungu. Hata kama ni mgonjwa, weka imani yako juu, mwangalie Yesu, mwangalie Yesu, mwangalie Yesu, mwangalie Yesu. Mwambie Baba nakushukuru, mwambie Mungu nakushukuru. Oh, nakushukuru kwa yanayopitia, maana unaniwazia mema. Haleluya.